Ndugu msikilizaji, siku ya leo katika Tembea Tembea nimekutana na rafiki akawa tayari kuniuliza maswali, na basi ningeliomba niulize yale ambayo anayo, maana baada ya kunipigia simu aliweza kuniambia kwamba mimi nakutafuta sana, kuna jambo ambalo nimekwenda kusikiliza kwa ajili yako. Nikasema hamna tatizo, hamna, nipo hapa kwa ajili ya watu, mimi ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni mtangazaji. Basi karibu kwa maswali ndugu mtumishi.
Saidi Kashindi Alexi. Nimechukua fursa hii kwanza nishukuru kwa kupata nafasi ya kukuuliza maswali kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kazi zako nikiwa moja kwa moja kutoka hapa Kanada. Kwa hiyo nafuatilia kazi zako, nafuatilia huduma zako ambazo unazifanya hapo nchini Marekani, na ni moja kati ya huduma ambazo mimi nahisi kwamba zina upako, zinanibariki kiasi. Kwa hiyo nimeona ni vizuri endapo nitakuuliza maswali baadhi kwa ajili ya kukufahamu kindakindaki kabisa. Ndio maana nimekuja kwako kwa siku ya leo. Kwanza, habari yako?
Asante sana, namshukuru Mungu kwanza na kushukuru sana kwa kuweza kuangaliza channel yangu hii ya Upendo Kiza. Mungu akubariki sana, na channel hii kama ulivyokwenda kuona ndivyo ilivyo. Tunakuwa tayari kutoa habari njema, lakini vile vile pia tunakwenda kutoa elimu kwa ajili ya maendeleo, na namshukuru Mungu kwa kuwa unaendelea kutizama hilo. Karibu, habari yangu ni nzuri sana. Karibu. Hello.
Sawa sawa. Mimi kitu cha kwanza ambacho nitataka kujua, kwanza nataka nifahamu majina yako kamili. Unaitwa nani?
Asante sana, na nilitaka uniulize swali hilo, maana nina siwezi nikajitambulisha mimi, ni lazima unitambulishe wewe, maana wewe ndio ambaye umenihitaji siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Evangeliste Upendo Kiza, lakini pia ni mtangazaji, maana unaponiita mtangazaji hujakosea, yote ni majina yangu.
Yeah. Okay. Sawa. Kitu cha pili ambacho nitataka kujua ni kwamba nataka kwanza nifahamu maisha yako kiujumla. Ningeomba labda utusaidie historia fupi ya maisha yako.
Nashukuru sana Saidi Kashindi ambapo ni mtangazaji. Nashukuru sana kwa hilo, Mungu akubariki sana. Mimi naweza nikasema kwamba maisha yangu kama maisha yangu yanafanana na maisha ya Yusufu. Maisha yangu yanafanana maisha ya Yusufu. Kwa nini niseme hivi? Kulingana namna gani nilivyokwenda kupitia, maana mwanzo wangu ulikuwa mgumu sana, nilipata shida sana ya kifupi hivyo.
Mhm. Okay, ilikuwaje? Labda watu waelewe vizuri, ilikuwaje?
Asante sana. Ya kama nilivyosema kwamba maisha yangu inafanana na Yusufu, ina maana kwamba Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11 wa Yakobo. Kwenye uzao wa Yakobo, Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11. Na hivyo Yusufu ni mtu ambaye alipendwa na babaye, lakini ndugu zake hawakumpenda, na ilifikia hatua ndugu zake wakamuuza Yusufu, maana Yusufu yeye alikuwa na karama ya kuweza kutafsiri ndoto, lakini ndugu zake walikwenda kumchukia kwa karama ambayo aliyokuwa nayo, maana yote ambayo alikuwa akiwatafsiria ndugu zake, ndugu zake walikuwa wakichukia, wakiona kwamba huyu mtu mbona atakwenda kuwa mkubwa zidi yetu, atakuwa tayari kutushinda.
Mhm.
Na ilifikia kipindi mpaka ndugu zake wakatamani kumuuza, eh? Na walimuuza kweli kweli, walimuuza kwa Waismaeli. Lakini Mungu, maana Mungu ni mkubwa sana, ijapokuwa walimuuza na Potifa, ilifika kipindi aweze kumtamani Yusufu. Baada ya kuuziwa Yusufu, ilifikia kipindi Potifa Akataka aweze kulala na Yusufu. Ya ndugu msikilizaji, kwa hiyo nimeona niseme kirefu kidogo kwa ajili ya maisha ya Yusufu, maana maisha yake inafanana pia na maisha yangu kama nilivyokwenda kusema hapo awali.
Mm.
So ina maana Yusufu alikwenda kutamaniwa na Potifa, lakini haukuwa mpango wa Mungu. Mungu hakupenda Yusufu aweze kulala na Potifa, maana Yusufu alikuwa ni mcha Mungu. Yusufu alikuwa anaogopa dhambi. Ilifikia kipindi Yusufu akawa tayari kukimbia.
Mm.
Kwa hiyo Yusufu alivyokuwa tayari kukimbia, Potifa alibaki na nguo yake, alibaki na shati yake, na akasema kwamba huyu mtu alikuja kunibaka. Na ilifikia kipindi wakawa tayari kumfunga Yusufu, wakamchukua wakawa tayari kumfunga.
Mm.
Na kule walikomfunga Yusufu, maana mpango wa Mungu siku zote ni mpango wa Mungu tu. Yusufu alikuwa na karama ya kutafsiri ndoto, na kule pia vile vile aliweza kukutana na watu ambao akawaambia ya kwamba mfalme yeye ni mfalme ambaye amekwenda kuota ndoto, na hiyo ndoto inamsumbua sana, kwamba ameweza kuota ng'ombe saba ambao wana njaa wamekula ng'ombe saba ambao wamenona. Ina maana ni ndoto ambayo ilimsumbua sana mfalme.
Mm.
Kwa hiyo ilivyokuwa vile, ilibidi waweze kumtafuta Yusufu kwa ajili ya kuweza kutafsiri ndoto hiyo, na Yusufu alikwenda kusema kwamba huko mnikumbuke, na kweli alikwenda kufanya hivyo, na alivyofanya vile ilibidi Mungu aweze kumuinua, maana aweza kumpa taji akamuinua akawa waziri mkuu pale Misri.
Yeah.
Kama nimekwenda hivyo, ndugu mtangazaji, ambapo ni Saidi Kashindi, kama nimekwenda kusema hayo yote, maisha ya Yusufu ni maisha yangu niliyopitia.
Mm.
Nilipitia katika maisha ambayo ni maisha ya tabu sana.
Mm.
Ina maana nilifanya kazi kama mbuzi, nilifanya kazi kama mtoto mchanga, nilikuwa nikikata kuni kama mtu ambaye ni mwenda bazimu.
Oh yeah.
Ina maana mtu ambaye hana akili, kichaa, mpaka mikono ikawa tayari kuumia, mpaka watu wakaanza kuniambia kwamba huyu kijana hataoaga, huyu kijana hataoaga, kulingana na namna gani maisha yake yalivyo.
Mm.
Wengi wananifahamu, naitwa Upendo Kiza. Mimi ni mkimbizi, nimetokea kambini Nyarugusu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nishakuwa Marekani.
Yes.
Na vile vile pia niliweza kusoma nikamaliza mtihani wa taifa, maana mimi ni Mkongomani, mtihani wa taifa mwaka 2015, na nilikuwa nafanya vizuri shuleni, ndugu mtangazaji.
Ilikuwa vizuri kabisa.
Nilikuwa vizuri shuleni na nikawa nimebahatika kupata diploma. Nikawa nimepata kupata diploma mwaka wa 2015.
Mm.
Na kama kawaida mwanafunzi anapokuwa tayari kupata, kwa hiyo anataka aweze kufanya kazi ili ile kazi iweze kumpa kipato. Ndugu mtangazaji, ndio maana nimesema kwamba maisha yangu inafanana na maisha ya Yusufu.
Mm. Yeah.
Nilitafuta kazi mpaka nikachoka, lakini sikubweteka.
Mm.
Niliweza kufanya interview zaidi ya interview 40.
Mm.
Nilifanya interview zaidi ya 40, na kila interview niliyokuwa nikifanya nilikuwa napata, lakini dhidi tu ya chuki ya watu naambiwa kwamba nimekosa. Na maana sikukata tamaa, lakini kuna andiko moja ambayo nilikwenda kuiona katika Mathayo 11:28 inasema kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitakwenda kuwapumzisha. Nikamtegemea Mungu, nikamlilia Mungu. Ina maana kumbe Mungu alikuwa na makusudi dhidi yangu. Katika kuteseka kwangu Katika kuhangaika kwangu mpaka watu waliniambia kwamba wewe mtoto umerogwa. Nikawaambia kwamba mimi sijarogwa, nina akili timamu. Ujawa mpango wa Mungu, ni chuki za wanadamu tu mimi kukosa kazi. Fikiria shuleni nilikuwa nikifanya vizuri. Wengi wananijua Upendo Kiza. Nilikuwa kwenye section ile ya social worker.
Okay.
Wanasema Wafaransa technique sociale. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya vizuri na nilikuwa nikipata na alama nzuri. Ikabahatika mimi niweze kwenda kufanya mtihani kwa ajili ya kupata kazi.
Yeah.
Napata mtihani lakini naambiwa kwamba nimekosa. Basi niishie kwanza hapa ndugu mtangazaji, mengine nitaendelea kuyaongea baadaye. Hebu.
Okay. Sawa sawa, asante sana kwako wewe ambaye unatufuatilia muda kama na huu hapa kwenye channel yako pendwa inayoitwa Upendo Kiza. Kwa siku ya leo tunazungumza na mtumishi wako ambaye unamfuatilia mara kwa mara kupitia channel hii, anaitwa Upendo Kiza. So tumechukua nafasi kwa ajili ya kuweza kufahamu maisha yake kiujumla kwa siku ya leo. Mimi naitwa Saidi Kashindi Alex. Sawa, kitu kingine ambacho tunataka kujua ni kuhusiana na maisha yako ya ndoa. Mlikutanaje na mke wako mpaka sasa hivi Mungu amewaneemisha nini mpaka muda huu hapa ambao tunaongea? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu kama unavyozungumza walikuwa wanasema kuwa wewe hauwezi ukaoa kutokana na maisha yako uliokuwa nayo awali. So mlikutanaje na mke wako na ni neema gani ambayo Mungu ameweza kukuwezesha kwa siku hizi hapa za usoni? Karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji Saidi Kashindi Alexi, na pia nawashukuru sana wasikilizaji wa channel hii ya Upendo Kiza na wote ambao wanaendelea kutufuatilia.
Okay.
Mimi kweli swali nzuri sana, nashukuru kwa swali hilo. Ni kweli kama nilivyosema kwamba watu walikuwa wakiniambia kwamba huyu kijana hataoaga kulingana na kazi ambazo anazokuwa akizifanya, wanawake wengi watakuwa tayari kumdharau, wanawake wengi watakuwa tayari kumuacha. Maana kwa nini anakuwa kama mtu ambaye amekufa? Kuna kipindi mpaka wanawake walikuwa wananikimbia, ndugu Shahidi, ambapo mtangazaji, walikuwa wananiambia labda mimi sina akili vizuri, mimi sina akili kulingana na hali niliyokuwa nayo. Kulingana na swali lako, ni swali nzuri sana, nimeshukuru sana kwa swali hilo. Mimi kama mimi kwanza niliishi katika maisha ya Kikristo na nimelelewa katika maisha ya Kikristo. Ni mtu ambaye ninamuogopa Mungu na ninaendelea kumwogopa Mungu katika maisha yangu. Naogopa sana dhambi. Maana dhambi ni chochote ambacho unachokitenda kinachokuwa tayari kumkasirisha Mungu. Hiyo hapo ni dhambi. Kama maandiko yanasema kwamba usiibe, usizini, usishuhudie uongo. Kwa hiyo katika dhambi ya kuzini ni dhambi ambayo nilikuwa nikichukia sana kuzini, ndugu mtangazaji. Sasa nilikuwa nikiomba Mungu anipe mwanamke ambaye ameokoka, mwanamke ambaye anayemjua Mungu, mwanamke mcha Mungu, mlokole. Maana mimi nilikuwa katika hali ya kilokole, nilikuwa nikimuogopa Mungu. Na kweli maandiko yanatuambia ya kwamba chochote ambacho unachokiomba Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha. Samahani kusema Bwana Yesu asifiwe, maana hii ni channel ya Kikristo, ndugu mtangazaji.
No, ni kawaida, tunaishi kwa neema ya Mungu.
Basi ehe, haleluya. Basi mimi nilikuwa nikiomba Mungu niweze kupata mwanamke aliyeokoka, na mwanamke wangu nilianza kumpatia kambini Nyarugusu.
Alikuwa katika village ile ya A ya kwanza, wanasema A1 Wafaransa wanasema A1, A ya kwanza pale, na ni mtoto wa mchungaji ambapo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ila fariki.
Okay.
Alikuwa anaitwa BIS Joshua. Alikuwa ni mwana maombi sana, ashakuwa marehemu karibia miaka 2 hivi tokea afie. Kwa hiyo ni baba mkwe wangu ule ambaye aliyefariki, na mimi ndio niliyeoa mtoto wake ambaye anaitwa kwa jina la Mariamu BIC. Kwa hiyo nilianza, unajua mwanzo wa mvua ni mawingu. Kwa hiyo chokochoko zetu zilianzia kambini. Nikamwambia kwamba Bwana, mimi nakupenda, najua wewe utaenda Ulaya, na kweli alifika Ulaya mbele yangu.
Yeah.
Na huku Ulaya ndiko tulikuja kukutana tena, maana wanasema kwamba milima ikutani, lakini wanadamu wanakutana. Sasa huku Ulaya tulikuja kukutana sawasawa huku Ulaya, lakini kule kambini Nyarugusu Tanzania tulianza kama vile mwanzo, kama nilivyosema kwamba mwanzo wa mvua ni mawingu. Ina maana mawingu yetu ilianzia kambini katika maongezi yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Karibu ndugu mtangazaji.
Okay. Sawa. Kwa mpaka sasa hivi mna watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, tuna watoto watatu. Watoto watatu, na Mungu ni mkubwa. Mwezi huu, mwezi wa pili, tariki 25 nilipata mtoto wa tatu.
Okay. Hongera.
Asante sana.
Okay. Sawa. Kama nilivyokueleza mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo Kiza, tunazungumza na mtumishi wako kwa siku ya leo. Tunataka tufahamu maisha yake kiujumla, alipotoka mpaka hapa alipo, amefikia wapi katika maisha ya kawaida. Labda tungetaka kujua kuhusiana na maisha yako sasa ulivyofika Akron, nchini Marekani, ulivyofika hapo mpaka sasa hivi unatathmini vipi? Unaonaje maisha yako kiujumla?
Ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji ambaye anaendelea kusikiliza channel hii ya Upendo Kiza, naweza nikasema kwamba pale nilipokuwa na sasa kuna utofauti mkubwa sana. Na aliye na macho aambiwi tazama, na aliye na masikio aambiwi sikia. Macho yanaona kwamba kweli maisha yamebadilika, na masikio yanasikia kwamba kweli huyu mtu ni kelele kweli na shangwe. Ina maana kule nilikokuwa kambini Nyarugusu niliteseka, nilihangaika. Kulifikia kipindi, maana baada ya kukosa kazi, kuteseka na kazi, ilibidi niweze, kwa sababu niweze kufata formation mbalimbali, ina maana taaluma mbalimbali. Nikafuata taaluma ya Kiingereza, taaluma ya utangazaji na uandishi wa habari, na nikaanza kufungua kama vile tuseme labda kituo fulani tu cha kufunza funza watu ili kwamba nisiweze kupoteza elimu yangu ya Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kufunza funza watu, na vile vile pia nikasoma kama nilivyosema kwamba nilisoma elimu ya uandishi wa habari na utangazaji. Nikashukuru Mungu tulipokuwa katika shule walikwenda kuona utumikaji wetu katika shule tuliyokuwemo. Tulikuwa watangazaji wengi, tulikuwa wanafunzi wengi mle katika shule, lakini walikuja kunichagua mimi na mwingine mtangazaji, lakini takwenda kumhifadhi kwa jina. Sisi wawili ndio ambao waliyetuchagua, tukawa tayari kuwa kwenye studio za Umoja Radio kambini Nyarugusu. Na pale kambini Nyarugusu kwenye hizo studio za Umoja Radio, sio kwamba tulikuwa tunalipwa, hapana.
Ni kwa ajili tu ya kupenda, maana unapopenda jambo ndiyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo tukawa tunafanya pale vile kazi ya kupeperusha matangazo, lakini ile ya sabuni ya kufua nguo haikose, lakini sio kwamba kulipwa labda wakupe ile pesa kusema kwamba utasaidia familia, sivyo ndivyo. Ilikuwa labda ni sabuni. Ninaposema sabuni, wale wadau wote ambapo na wasikilizaji wanajua, kwa sababu kuna mshahara na sabuni. Ile ilikuwa ni sabuni kama kifuta machozi. Maana pia siwezi nikasema kwamba labda ile studio wale wakubwa wetu walikuwa na roho mbaya. Hapana, walikuwa na roho nzuri tu, kwa sababu ilikuwa ni studio ya mtu mmojawapo ambaye aliyekuwa Uholanzi. Uholanzi ndiye ambaye aliweza kufungua kule studio na akaweza kuupeleka pia na kambini kwa ajili ya maendeleo ya kambi. Na huyo mtu alikuwa anaitwa Imani Chimbo, ndio ambaye alikuwa ni CEO wa studio hiyo ya Umoja Radio. Ina maana Uholanzi ilikuwa inaitwa Umoja Radio Uholanzi, na pia Nyarugusu ilikuwa inaitwa Umoja Radio Nyarugusu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa pia pale studio nilikwenda kupata changamoto kubwa sana. Kuna kipindi nilikuwa niko nafanya kazi ya kuweza kupeperusha matangazo. Ilifikia kipindi nilifuatwa pale, lakini sitamsema kwa jina, hapana. Ni chuki tu, ni chuki tu na roho mbaya. Akanifuata pale. Ndio maana nasema kwamba maisha yangu yanafanana na Yusufu. Maana Yusufu aliuzwa. Yusufu ndugu waliweza kumtenga. Lakini pia nami nilifuatwa pale studio. Nikaweza kuambiwa kwamba toka studio, studio haikufai, toka hapa, toka hapa, anza mambo mengine. Na mimi nilikuwa napenda sana taaluma ile, maana ni kipaji ambacho ninacho. Kwa hiyo kuna kipindi mpaka nikawa naenda polepole, lakini kama ilivyo anayekuchukia ndivyo ilivyo. Kuna kipindi mpaka mavazi, baadhi ya mavazi nikawa naanza hata kuchukuliwa ili kwamba nisiweze kwenda studio. Lakini Mungu sio Asumani, Mungu ni mkubwa. Walikwenda kunielewa wale wakubwa, hawakunifukuza, lakini kwa kuepusha migogoro ya watu niliona kwamba nijitenge ili niweze kuinusuru roho yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikawa kwanza nimeacha kwa muda, lakini maana ni kitu ambacho nilikipenda, ni taaluma ambayo ilikuwa moyoni mwangu. Niliendelea na kazi hiyo na mpaka leo Mungu ni mkubwa. Processes hizi za kuja huku Marekani zikawa zimekuja na tukaja huku Marekani mwaka wa 2019. Nilifika hapa Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron, mwaka wa 2019 mwezi wa 4 tarehe 11 ndipo nilipowasili hapa, na nikaanza kazi kama ilivyo Marekani, kila wiki unapata pesa. Kweli hizo pesa nakuwa nazipata, na Mungu sio Asumani, nikawa naweka saving, nikawa na chunga chunga pesa zangu. Ikafika kipindi nikaona kwamba hapana, maisha yangu mpaka yawe vizuri nifanye namna gani? Nikaanza kusoma vitabu kwa sababu ni taaluma ambayo nilikuwa nikiwa nayo hata nilipokuwa kambini Nyarugusu Tanzania. Nilikuwa nikienda mara kwa mara kwenye maktaba naangaliza vitabu ili kwamba niweze kujitekea maarifa. Maana pia katika kitabu cha Methali 4:13 inasema ya kwamba usimuache elimu aende zake, umshike maana ndiyo uzima wako. Kweli niliendelea na elimu hiyo ya kufuatilia vitabu, lakini vile vile pia nikaendelea pia na masomo, kwa sababu alikuja kuona kwamba umri wangu uisha kuwa mkubwa, nikaona kwamba niweze kufuatilia elimu hii ya GED ya watu wazima, ili niweze kupata diploma ya hapa Marekani na niendelee na mengine. Na vile vile Nikawa kwa sababu nikaona kwamba maisha ndivyo ilivyo, basi acha kwanza nioe. Nikawa nimeoa kwa kulingana na mzee ambaye alikuwa ni mdhaifu, mzee wangu mpaka sasa hivi ni mgonjwa, ninaendelea kuwa pamoja naye. Nikaona kwamba nioe ili tuweze kusaidiwa pamoja na mzee katika maisha ipate kuendelea. Kwa hiyo hivyo nikaona ni vema ndugu mtangazaji niweze kuoa. Kweli nilikwenda kuoa mwaka wa 2020 ndipo nilikwenda kuoa. Ina maana mwaka mmoja tu nilijipanga panga na kuona jinsi maisha yalivyo, nikaona nioe. Kwa hiyo nikawa nimeoa, lakini pia nikawa niko kwenye shule hiyo ya GED niweze kupata diploma ili maisha yangu yapate kwenda mbele. Sasa katika pilika pilika, soma soma vitabu na kuangalia mambo kwenye mitandao, kuna mtumishi wa Mungu ambaye nilimpenda sana. Nilikwenda kuangalia video zake, nikaona katika maongezi yake, katika elimu yake, nilifurahi sana. Ina maana alikwenda kuniinspire sana. Anaitwa Joel Arthur Nanauka. Huyo ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo ilifikia kipindi nikasema kwamba nitapata namba zake namna gani. Hasa katika kuangaliza angaliza zile zake ni video, nikawa tayari kuweza kuona namba zake. Nikachukua namba zake nikampigia simu. Nilivyompigia simu hakusita kupokea simu yangu. Nikawa namwambia, bwana, mimi nipo hapa Ulaya, lakini nataka kuenenda mbele na maisha. Naweza nikafanyaje ili maisha yangu yapate kuwa vizuri? Akaniambia ya kwamba usijali, maisha yako yatakuwa sawa. Ni wengi nimewasaidia. Naye pia hakunificha. Akaniambia pia na mimi pia maisha yangu ndugu yangu yalikuwa kama yalivyo. Mimi naye pia nilihangaika. Niliniambia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo nitakushauri kwamba cha kufanya, nunua vitabu vyangu. Nina kitabu kimoja kinaitwa Money Formula. Ina maana elimu ya fedha isiyofundishwa darasani. Lakini pia nina kitabu kingine kinasema ya kwamba kinasema kwamba saikolojia ya mteja. Kwa hiyo aliniambia baadhi ya vitabu. Kuna kingine kitabu kinasema jinsi ya kujiajiri, namna gani ya kujiajiri, hatua za kujiajiri. Kwa hiyo nikawa nimenunua vitabu takriban vitabu 15 hivi. Nikawa nimempa fedha keshi kabisa. Kwa hiyo nilivyokwenda kumpa zile fedha, akalikuwa tayari kunipatia vile vitabu. Nikaendelea kuvisoma visoma, nikawa nimepata maarifa. Nikajua kumbe ndio hivi, kumbe ndivyo, kumbe ilivyo hivi. Nilikuwa nimefichwa mambo. Kwa hiyo nikajiendeleza, napiga kazi nasoma, napiga kazi nasoma. Nikawa tayari kufanyeje, kuweka akiba nzuri kabisa. Nikaona sasa hapa naweza sasa kufanyeje, kununua nyumba. Naweza kununua nyumba Marekani. Na unajua ndugu msikilizaji, jambo la kununua nyumba Marekani sio jambo la mchezo, kwa sababu ni mamilioni ya pesa kwenye exchange amount ya hapo Tanzania. Kuna nyumba za 300,000, dala 300,000, dala 200,000, dala 100,000, ni kulingana na state. Sasa mimi nikaenda kununua nyumba hapa Marekani, na nilinunua nyumba hiyo kwa ajili ya maarifa ambayo nilikwenda kuipata kwa vitabu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Joel Arthur Nanauka. Alinisaidia sana na mpaka sasa naendelea kumshukuru kwa kuweza kunisaidia. Ina maana kwamba ndugu mtangazaji, kwa sasa kabisa maisha yangu namshukuru Mungu yapo sawa. Yapo sawa, namshukuru Mungu kwa kweli. Na sasa hivi nimefungua studio, hivi niko kwenye studio yangu hapa ya Upendo Kiza, maana ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na mpaka sasa naendelea kuwaomba wadau wajitokeze kwa ajili ya kuweza kupeleka studio hii. Wale ambao wana moyo mzuri wanaweza kujitokeza ili kwamba studio hii tupate kuiendeleza, maana tukingali tunaanzaanza.
Kwa hiyo ndiyo hivyo, nimenunua nyumba hapa Marekani, lakini pia nimefungua studio na naendelea pia na elimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Karibu ndugu mtangazaji.
Sawa. Okay, hivi kiufupi zaidi unafikiri siri kubwa ya mafanikio yako ni ipi?
Siri kubwa ya mafanikio yangu naweza nikasema kwamba ni kumjua Mungu. Ni kumjua Mungu. Ni kumjua Mungu, kumjua Mungu. Maana tunaposoma kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza, hebu wacha tusome kwanza hapa, maana tuna kitabu Zaburi. Ninakwenda kusoma kitabu hichi ndugu mtangazaji. Zaburi sura ya 121 na mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu, naanza sura ya kwanza mpaka sura ya 5. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Amina. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, siri ya mafanikio yangu ni kumjua Mungu, maana Mungu ndio ambaye aliyenisaidia mpaka nafikia hapa. Lakini pia kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Namshukuru pia mama pia ambaye ni mama yangu kwa kweli, anaitwa Ivone Abdalla. Pia namshukuru pia mke wangu na familia kwa jumla. Lakini pia namshukuru mzee wangu kwa kuendelea kunipa mashauri, na mpaka kama nafikia leo ni kwa ajili ya wazazi, maana Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Kwa nilikwenda kuwaheshimu pia wazazi, na maana pia siri ya mafanikio yangu ni kwa kuheshimu pia wazazi, maana wazazi pia walikwenda kunisaidia katika mambo ya ushauri na kunifanya niweze kuwa hapa, maana walikwenda kunilea. Na pia vile vile nami pia naendelea kuwalea, maana mpaka sasa hivi naendelea kumlea mzazi wangu ambaye ni mdhaifu kabisa, anaitwa kwa jina la Kiza Sanganino, ambapo jina maarufu anaitwa Manase. Ndivyo ilivyo ndugu mtangazaji, karibu.
Okay. Sawa, mimi nishukuru sana kwa muda wako kwanza, kwa maelezo mapana ambayo unayatoa. Nadhani kama ulivyozungumza, aliye na masikio ya kusikia na anasikia, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi ambavyo unaviongea na ambavyo vina hamasa ndani yake, nizungumze hivyo. Pia labda nielewe kitu kimoja. Hivi wewe binafsi unajionaje ndani ya miaka 5 inayokuja?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali nzuri, na swali hilo endapo lina changamoto lakini takwenda kulijibu kama ilivyo. Maana katika maisha kwanza mwanadamu lazima ajifikirie, mpaka mimi niwe katika ulimwengu huu, kuna sababu za Mungu kuniweka katika ulimwengu huu. Ina maana Mungu ana makusudi ya kukuweka katika ulimwengu huu. Anataka uweze kupiga hatua. Mungu anataka uweze kupiga hatua, na hatua utakayoipiga ni ipi? Haleluya! Ina maana Mungu anapokupa uhai, anataka pia wewe uweze kubadilisha maisha ya watu wengine. Katika baada ya miaka 5, katika kuangalia kwangu mimi najiona katika miaka 5 najiona kuwa ni mwinjilisti wa kimataifa. Ina maana kama nilivyosema kwamba pia mimi ni mwinjilisti, Ina maana nitatembea ulimwenguni pote katika miaka 5 na hiyo imani. Maana unajua kwamba unapokuwa ni mtumishi, unapokuwa ni mtu, usijiwekee mabaya, jiwekee kushinda.
Yeah.
Mpaka mtu aitwe kwamba ni rais. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na akawa rais, hapana. Kwa hiyo mtu kwanza anazaliwa, baada ya kuzaliwa anaanza kupiga hatua, anatambaa, anatembea mpaka anakuwa mtu mzima. Na unapochukua kitu cha uvunguni, huwezi kuchukua ukiwa wima mpaka kwanza uiname. Kwa hiyo kama navyosema kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa mbeleni, nitakuwa mtu wa kimataifa, ina maana mimi ninajiona pia kuwa VOA, Voice of America.
Okay.
Juzi juzi tu hapa nimekwenda kuota ndoto, nikamwambia mke wangu kwamba najiona kwamba niko nahojiwa na BBC.
Okay.
Nahojiwa na BBC. Niko nafanya interview BBC. Nikasema Mungu wangu, hii ndoto inatoka namna gani? Kumbe Mungu anaandaa mafanikio yangu. Kwa hiyo najiona kuwa mtu mkubwa mbeleni.
Yeah.
Lakini pia siri ya mafanikio, ndugu mtangazaji, kuna jambo ambalo nimekumbuka, niwaambie wasikilizaji ambao endelea kututizama, maana tupo live. Pia kusoma vitabu. Kusoma vitabu, nitawaombeni sana wa ndugu zangu. Vitabu vinasaidia sana, vinampa mtu maarifa. Unapokwenda kuona wakina Lumumba, wakina Gaddafi, wakina Joel Arthur Nanauka, kama wanafikia kuandika vitabu, kama wanafikia kusonga mbele, ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusoma vitabu. Walijiendeleza na elimu na wakawa tayari kusoma vitabu, na mpaka sasa wanakuwa tayari kufanyeje? Kuweza kuandika vitabu, na wanakuwa wanasaidia watu wengine. Na vile vile pia katika kusoma, unaweza ukasoma lakini usijiendeleze. Unapokuwa unasoma pia fanyizia mazoezi. Kuna mtu unaweza ukasoma, unampa hesabu 1 2 3 anashindwa. Unaweza ukasoma lakini unampa mtihani anashindwa. Kwa hiyo ndio wale watu ambao wanapatapata kwa mwingine, kwa kuwa mwingine anapata naye pia anapata. Ina maana wanakuwa wanakwenda kwa mkondo mkondo, lakini kichwani ni bure. Kwa hiyo tuwe pia katika vitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ingiza elimu na ujiendeleze katika elimu yako ili iweze kukupa mafanikio.
Amina.
Andika vitabu. Lakini pia najiona kuwa mwandishi mkubwa mbeleni, maana mimi najiwekea mafanikio mbeleni, ndugu mtangazaji. Sijiwekei mabaya. Najiona kuwa mwandishi mkubwa.
Yeah, ni vizuri.
Na hivi tu kuna mtumishi wa Mungu ambaye naendelea kuongea naye, anaishi hapo Dar es Salaam, ambaye ninakwenda kumsema hapa, Joel Arthur Nanauka, ambapo ni mwandishi wa vitabu. Ninaendelea kuongea naye, nina imani kwamba atanifunza ili niweze kuwa naandika vitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndivyo ndugu mtangazaji, mimi katika miaka 5 najiona kuwa mtu mkubwa nilivyokuambia. Pia najiona kuwa mwinjilisti, maana ni huduma zote ambazo ninazo, sitaki kujiua, maana sasa hivi sitaki kuziua hizo huduma, maana sasa hivi kama unavyoniona mimi ni mtangazaji, lakini pia ni mwinjilisti.
Okay.
Unaweza kujiuliza hivi vitu navipeleka namna gani? Hamna. Ukipenda kitu unaweza ukapeleka. Ni kupenda tu na unavifanyia kazi. Watu wanashangaa nimefungua channel hapa hako, mimi ndo mtu wa kwanza. Kwa hiyo ni mawazo tu na Mungu anakwenda kunisaidia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika maisha hapana kujidharau. Jiwekee mazuri mbeleni. Katika miaka 5 najiwekea mafanikio makubwa sana, ndugu mtangazaji Saidi Kashindi Alex.
Yeah. Okay, sawa. Mimi nitataka basi nielewe kitu, yani kuna kitu kimoja ambacho nataka pia tumalizie nacho ni kuhusiana na ulivyoweza kufungua studio yako hapo nchini Marekani, Akron, Ohio kama sijakosea.
Yeah, ndivyo ilivyo.
Okay, sawa. Nilitaka nielewe ilikuwaje mpaka ufikie hatua hiyo hapo kubwa, ya kumiliki vifaa vikubwa ambavyo vina gharama kubwa mpaka hatua hiyo ambayo uko nayo ilikuwaje? Ulianzaje?
Ya, nakushukuru sana ndugu mtangazaji Saidi Kashindi. Ndugu msikilizaji, kama unavyojua hii ni channel ya Upendo Kiza, na tunakwenda kuongea haya yote kwa ajili ya kukuelimisha, kwa ajili ya kukwambia kwamba maisha ni fumbo. Hapana kujidharau, hapana kujidharau. Unaweza ukaambiwa kwamba wewe si mtu wa maana, watu wanaweza wakakudharau, watu wanaweza wakakucheka, wakaona kwamba wewe haufai, lakini jione kwamba unafaa. Maana siku zote kama nilivyosema, mtakacha umbali uinama kwanza, anakuwa kwanza chini, alafu anakuwa tayari kusimama na kikua kile cha mbali. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi kama nilivyokuambia ya kwamba baada ya kuja hapa Marekani nilikuwa kwanza na uchungu sana moyoni. Nikasema kwamba naenda huku Marekani, naenda huku Marekani, naenda huku kutoboa. Kuna watu wanafika huku Ulaya wanaikalia mambo ya bangi, mambo ya ujinga ujinga, mambo ya wanawake. Watu wanakuwa wavuta bangi, watu wanaanza kudharau mama zao, watu wanajiona kwamba wao hawashauriki tena. Sasa sivyo ndivyo. Kuja Ulaya kwa jumla, naposema Ulaya, unapokuja kwenye nchi hizi za ughaibuni, kuja kwa malengo, usije kwa hali ya lele mama. Haleluya! Usije kwa hali ya lele mama, kuja kwa hali ya malengo, kuja na malengo, kuja na malengo. Na unajua siku zote malengo kama malengo yanapokuwa yanakuwa na mafanikio mbeleni. Unapojiwekea lengo mojawapo, jua kwamba mbeleni kuna mafanikio. Na mimi nilikuja hapa na lengo, nikasema kwamba mimi nikifika Marekani, cha kwanza kabisa ni kumiliki kwanza jengo, kwa sababu jengo ndilo linalomfanya mtu aweze kuitwa kwamba ni mtu. Huwezi kuwa unatembea na wakati ambapo unalala hapaonekani, sivyo ndivyo? Hata kama una mabilioni ya pesa, una matrilioni ya pesa, lakini kama unakosa jengo, wewe ni bure. Kwa hiyo nikawa naomba Mungu, Mungu akawa amenisaidia kama nilivyosema maisha yangu hapo awali. Kwa hiyo nikawa tayari kununua jengo. Sasa nikaja kuona jengo ambalo nimenunua, nikaona pia nina malengo ya kuweza kuweka studio, nijiendeleze taaluma yangu. Kwa hiyo nikawa nafanya nanunua kimoja kimoja. Sikuanza kwa pamoja, ndugu mtangazaji, nilianza hatua kwa hatua. Kuna kipindi mpaka mke wangu alikuwa ananicheka, ananiambia, sasa wewe utageuka mbona kuwa chizi, ni nini hivi? Nikamwambia mke wangu, mimi naangaliza ndoto, naangaliza mbele, naangaliza maisha ya mbele. Nina kipaji, nitataka kufungua redio, nitafungua channel yangu hapa Marekani, na wazungu watakuwa tayari kufika hapa kwenye channel yangu. Itakuwa ni channel ambayo itasonga mbele, itakuwa channel ya kimataifa, na channel hii itakuwa ya malengo tu mawili, sio kwamba ya nyimbo za kidunia, mambo ya hivi. Hii channel ni kwa ajili ya kutangaza injili njema. Na nilikuwa na andiko mbili tu. Andiko la kwanza nilikwenda kulitoa kwenye kitabu cha Mathayo, kama nilivyosema, Mathayo 11:28, nikasema ya kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitakwenda kuwapumzisha. Nikaona kwamba hapana, acha nifanye hivi ili niweze kusaidia watu. Kuna watu ambao wanahangaika, kuna watu ambao wanasumbuka.
Niweze kuwatangazia habari njema, habari iletayo wokovu. Haleluya, neno la Mungu. Lakini pia nikaona kwamba ni vyema niweze kuelimisha watu. Nilikuwa na malengo mawili tu, niweze kuelimisha watu. Nikawa ninasoma katika vitabu viwili, kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6 inayosema kwamba watu wangu wanahangaika kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kuwa umeyakosa hayo maarifa, na Mungu pia amekosa kukupa hayo maarifa. Unaposema kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Lakini vile vile nikachukua andiko moja kwenye kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 13 inasema kwamba mshike sana elimu, usimuache aende zake, maana ndiyo uzima wako. Na ndiyo maana napokuwa nasema katika matangazo yangu yote, hivyo vitabu viwili huwa siviachi, maana ndipo kuna malengo yangu, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo naposema kwamba katika kufungua hii studio yangu nilianza kwenda hatua kwa hatua. Nilianza kununua kamera, kaanza kununua kamera, nikawa na kamera. Vile vile nikaenda nikanunua kompyuta moja, awamu kwa awamu. Nikaenda nikanunua mic, kaenda nikanunua viti. Kipindi nilipokwenda kununua sasa meza, mke wangu akaniambia, bwana sasa wewe, mbona unaharibisha pesa sana? Nikamwambia hapana mke wangu, najua kweli naharibisha pesa, lakini siharibishi pesa, maana naangalia mbele, ninaangalia maisha ya mbele. Mbele naona mafanikio, naona kuwa mtu wa vyombo vikubwa mbeleni. Naona kuwa mtu wa VOA, Voice of America. Naona kuwa mtu wa BBC. Naona kuwa mtu wa kimataifa, naona kuwa mwinjilisti wa kimataifa. Na acha kwanza nianze katika hali hii. Nikawa namwelimisha mke wangu ili aweze kujua ndoto yangu. Lakini kamshukuru Mungu pia mke wangu akawa tayari kunisikiliza, ambaye anaitwa kwa jina la Miriam Biaese. Tunaye ndugu msikilizaji na mtangazaji. Kwa hiyo katika kufungua studio hapa Marekani, jimbo la Ohio, siri ya Akron, nilikwenda kufungua kwa kuanza hatua kwa hatua, sikuanza kwa pamoja, nilianza kiombo kimoja kimoja. Na bahati nzuri nilikwenda kununua nyumba, nyumba ni ya kwangu, nikaona niweke studio ndani ya nyumba. Hapa nilipo pia napeperusha matangazo, ni rahisi sana. Na mara kwa mara silali, na kuwa hapa na hapa napeperusha matangazo, napeperusha vipindi ili wadau wapate kupata uondo wa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndivyo ilivyo ndugu mtangazaji.
Labda kwa nafasi hii hapa, kwa sababu tunaelekea ukingoni, ningeomba uweze kutoa neno lako la mwisho kwa wote ambao wanakufuatilia kwa muda huu hapa.
Kwanza baada ya kusema haya, ningeliomba pia ndugu mtangazaji, nitakwenda kuomba mwishoni, lakini neno langu la mwisho ambalo ninalo nitakwenda kuwaomba wasikilizaji, nawe pia mtangazaji uweze kusikia hili. Maisha ni fumbo. Maisha ni fumbo. Hakuna mtu anayejua kesho yake. Ya kesho yajua Mungu, ya kesho yajua Mungu. Na uwezi ukaanza kuwa mtu mkubwa kama haujaanza kwanza kuwa mtu mdogo. Unanipata vizuri ndugu mtangazaji?
Nakupata.
Aha. Sasa mpaka mtu afikie kuwa mtu mkubwa anaanza kwanza chini, ndipo anaanza kwenda juu. Kama tunaenda kumuona Mama Samia ambaye ni rais wa Tanzania, hakuanza kuwa mpaka afikie kuwa rais, hapana. Alianza kwanza kuwa mbunge, akaenda akawa mtu sijui mtu wa mkoa, akaenda akawa waziri, akaenda akawa makamu wa rais, Akaenda akawa mpaka akawa rais. Na ndivyo pia maisha yalivyo. Uwezi ukaanza kupata mazuri kabla kwanza hujaanza kupata mabaya. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba katika changamoto zangu nilizopitia ilikuwa ni funzo kubwa kwangu kwamba niweze kujifunza kwamba katika maisha hapana kucheka mtu, hapana kumcheka mtu katika maisha. Maana kwa mfano wale wote ambao waliokwenda kunicheka nicheka, sijui huyu mtumishi wa Mungu anajifanya kuwa ni mlokole sana, hataki wanawake, wanawake wanamkimbia, anajifanya hivi na hivi. Sasa wale wote watu watakapokwenda kuona maisha yangu kwa sasa watashangaa, maana kwa sasa mimi nishakuwa mtu mkubwa, nishakuwa mtu wa kimataifa, nasikilika na watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikilika na watu wengi. Ni wengi ambao wanataka kuwa tayari kuongea nami, ni wengi ambao wanataka wanisikilize, ni wengi ambao wanataka wanione, Ni wengi ambao wanataka kusema nami. Na sasa ningesema kwamba nami pia nijidharau, ningesema kwamba nijidharau, singefikia hapa nilipo. Lakini kilichonifanya nifikie hapa nilipo ni bidii. Bidii ya mtu inamfanya mtu afikie hapa alipo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kusema kwamba katika maisha usijidharau, usijicheke. Watu watakucheka, watu watakudharau, watu watakuona kwamba hufai, watakuona kwamba wewe ni mlalahoi, watakuona kwamba wewe ni zezeta. Lakini wewe usijioni kwamba hufai, jione kwamba wewe ni walazima, maana Mungu ndiye ambaye anayekuwa na maisha ya mtu. Na Mungu kama hajapenda wewe ufe, huwezi ukafa. Kuna watu wanajidharau, kuna watu wanajiona kwamba hawafai, kuna watu wanajiona kwamba vile hawana maana. Hata kama mama yako atakuwa tayari kufa, baba yako atakuwa tayari kufa, usijidharau. Hatima yako iko kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye anayekuwa na maisha yako. Jione kwamba, cha kwanza, jione kwamba wewe unafaa. Cha pili, jitie kuwa mtu mkubwa. Cha tatu, jionyeshe kwamba kila unalolifanya utashinda. Lakini pia usiwe na hasira, maana hasira ni hasara. Watakapokucheka watu usiende kuwapiga, maana ukiwapiga utakuja kufungwa. Kuna mtu anaweza kaja kukuchokoza ili kwamba aangalie kile ambacho kiko ndani mwako, maana aishaona kwamba huyu mtu ana nyota fulani, atapenda kuchokonoe chokonoe ili kwamba nyota yako iweze kuharibika. Sasa wewe jiweke katika mkono wako kwenye shavu, jifanye hivi, wewe songa katika hali ya kumwomba Mungu, muombe Mungu na Mungu atakushindia. Jifunze kupitia Yusufu, jifunze kupitia Yusufu, maana Yusufu alizaraulika, Yusufu alitengwa, mpaka alifikia kuitwa kuwa mtu ambaye amelala na mtu mwingine, amelala na Potifa, lakini ni chuki tu, lakini hatimaye akafungwa, lakini Mungu alimuinua na Mungu akamfanya kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Mungu ndio ambaye anayekuwa na maisha yako hapo ulipo. Usimwache Mungu katika jina la Yesu, usimwache Mungu. Endelea kumhitaji Mungu, endelea kumsikiliza Mungu, endelea kumfuatilia Mungu na usijidharau, ili Mungu siku moja anapokuinua pia usimwache Mungu. Maana wengi wanapokuwa wanainuliwa wanakuwa tayari kumwacha Mungu, kama nilivyo mimi leo. Mungu si ameniinua hivi, amenipa mke, amenipa watoto, amenifanya kuweza kuwa na channel ya Upendo Kiza, amenipa nyumba. Sasa mimi ninapokuwa ninainuliwa na Mungu, mimi naye pia nijiinue sasa, nimwache kwamba Mungu si ushanipa utajiri, si ushanipa mali, Mungu nakuacha. Hapana.
Mpende Mungu katika shida, katika hali ya majaribu, mpende Mungu. Lakini pia penda wazazi, usiwadharau wazazi. Huu ni usia wangu kwamba usiwadharau pia wazazi, maana wazazi wana baraka yako na wana laana yako. Na ukienda vizuri utapata baraka, ukienda vibaya utapata laana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana, asante sana kwako ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa. Niseme asante pia kwa sababu umetenga muda wako kuwa pamoja nasi, lakini pia niseme asante kwa sababu umeonyesha uaminifu wako mkubwa sana kwa kufuatilia kazi zetu kuanzia mwanzo mpaka muda huu hapa. Niseme pia asante kwa mtumishi Upendo kwa kutuelezea kiundani zaidi na kututolea maelezo marefu na ya kina kuhusiana na maisha yako. Ni maneno ya kuzingatiwa na Mungu azidi kukuwezesha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Basi nitakwenda kumwomba Mungu, nitakwenda kuomba Mungu kama nilivyokujuza ya kwamba hii ni channel ya Kikristo, na tunapomaliza tutakwenda kuomba Mungu ili Mungu aweze kutusaidia, ili Mungu aweze kutuwezesha ili siku nyingine pia tupate kuwa tena katika hali hii. Basi nitakwenda kuomba Mungu. Baba, tunakusifu Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu.
Okay, karibu.
Tunasema asante katika nguvu na mamlaka na uwezo ulionao. Tizama Mungu, tumekwenda kuongea kwa ajili ya historia ya maisha yangu mimi niliyopitia. Nilikuwa mtu wa kudharaulika, nilikuwa mtu wa kuchekwa, nilikuwa mtu wa kulialia, lakini sasa ninakuwa na furaha. Ndivyo ilivyo maisha, yanakuja katika hali kwanza ya kudharaulika, na siku zote dhahabu mpaka ifike kuwa dhahabu, mpaka kwanza ipite kwenye moto, ndipo itakuwa dhahabu. Na moto wenyewe ndo hayo matusi, ndo hayo masengenyo, ndo hayo machafuzi. Lakini Mungu Baba, wewe ndiye Mungu unayejua maisha ya wanadamu. Nakushukuru maana ulikwenda kuniinua na unajua hatima yangu. Sitaishia hapa tu, utanifanya kuwa mtu mkubwa, utanifanya kuwa mtu mtangazaji wa VOA, Voice of America, utanifanya kuwa mtangazaji wa BBC, utanifanya kuwa mtangazaji wa CNA. Mungu utanifanya kuwa mtu ambaye anatangaza injili katika mataifa yote, mwinjilisti mkubwa. Baba, ninaamini ya kwamba utatenda haya. Lakini pia Mungu, endelea kumbariki mtangazaji ambaye alijitoa kimasomaso kwa ajili ya kunioji, ambaye ni Saidi Kashindi Alex. Alijitoa, lakini pia Mungu msaidie na uweze kubariki TV yake ya Alexander TV, uibariki. Lakini pia Mungu, ninakwenda kuomba wadau wote ambao walikwenda kutusikiliza. Mungu, ninasema asante, uendelee kuwabariki, uendelee kuwafungulia madirisha ya mbinguni, uendelee kuwapa afya, uendelee kuwapa mamlaka na uwezo mwingi, ili kwamba uendelee kufuatilia channel hii ya Upendo Kiza. Na wadau wote ambao watajitokeza kwa ajili ya kusaidia channel hii, Yesu, endelea kuwapa mambo mazuri, endelea kuwapa mafanikio, ili waweze kuweza Mungu kutoa fedha zao kwa ajili ya kusapoti channel hii ya Upendo Kiza. Asante maana wewe ni Mungu, asante maana wewe ni Mungu mwenye upendo, tunatenda kwa uwezo wako. Neema yako na upendo wako Mungu uweze kutubariki sote. Nikiomba na kuamini Baba, ni katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Basi kwa kumalizia pia ninakwenda kuwashukuru wasikilizaji wote ambao waliokwenda kutufuatilia kwa ajili ya kipindi hicho cha maisha ya mtangazaji Upendo Kiza, ambapo ni mwinjilisti. Kwa hiyo nilikwenda kuongea maisha yangu mwanzo mpaka mwisho, na wengi wanasikia aibu kutoa maisha yao. Kama ulikuwa mtu ambaye ulikuwa chini, sisi aibu. Ongea ili kwamba upate kuwa ni mfano kwa wengine, watu wapate kukuiga kwamba fulani alikuwa hivi lakini leo amekuwa hivi. Sasa unapokuwa unasikia aibu, sasa aibu yako utaipeleka mpaka lini? Acha nikuambie, utajiri wote upo makaburini kule. Maana kule makaburini kule ndio kuna watu ambao Walikuwa na uwezo mwingi kukuzidi, walikuwa na mali kukuzidi. Kama unaona wakina Gaddafi, wakina Lumumba, wakina Mobutu, wakina Magufuli. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, lakini tena hatuna nao. Kwa hiyo kunde kuna utajiri wote. Sasa wewe endapo uko hai, acha alama, acha alama, acha alama. Na alama yako ni kuongea kile ambacho Mungu amekuwezesha ili upate kuwa ni mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo tu nakushukuru sana wewe ambaye uliyetenga muda wako, lakini pia namshukuru ndugu mtangazaji Alex Kashindi Alexander. Mungu akubariki sana baba.
Amina.
Asante sana.